Sasa kwa nini nimeoga?
God have mercy upon us.
Mbona nimeoga sasa? Mbona nimeoga? Mbona nimeoga? Udemu walai ni fala. Tusipatane.
Aya, si yule ndo anakuanga na sistake mkubwa?
Ah, sasa Si nini yule sister yako mkubwa wako?
Poa. Eh.
Ako?
Eh.
Si wewe ndo niletee namba yake.
Utanipea nini?
Sasa umesema ako?
Eh.
Si wewe ndo nitafutie, acha nitakupatia 50.
Sawa.
Utaandika kwa kalamu.
Sawa.
Sawa.
We kijana,
Enda enda, tutaongea baadaye. Enda.
Nini unafanya mzee?
Zi zi.
Yaani umedhani Nairobi tumekuja kuchoma mahindi?
Zi.
Mbona unaongea naye?
Ah, huyu hadi ni sister
Kuja hapa nikupee 200 yako uende. Kesho nisikuone kwa hii site. Hebu shika 200 yako uende saa hii.
Pole pole naniona nilikuwa na nini? Huyo ni sister yangu mdogo.
Wewe. Hiyo ujanja ya town mimi sitaki. Next time utatoka kwa hii site kabisa.
Zi. Sawa.
Hai. Wewe msichana.
Ah.
Ulikuwa unaongea na nini na ule kinyangarika?
Alikuwa ananiitisha namba ya sister yangu.
Ai, namba ya sister yako.
Eh.
Uko na sister?
Eh.
Unaweza kuwa na picha yake hapa?
Eh.
We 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 we, kasi kabaya. Aka kanakaa kunipeleka Summer Tides hadi nikufe mzee mimi. Okay, naweza pata namba yake? We kijana, unaangalia nini? Rudisha kichwa huko. Unaweza nipatia namba yake?
Eh.
Nipe basi.
Utanipea nini?
Ule alikupea nini?
50.
50 bob.
Eh.
Yenyewe kinyangarika ni kinyangarika. Nakupea 200.
Sawa.
God have mercy upon us.
What the heck?
Sawa.
Mwambie atapigwa na kijana mrefu mwenye pesa mingi.
Sawa.
The foreman. Sawa. Good day.
Same to you.
Huyu foreman. Ah, excuse. Come. Eti foreman ulikuwa unaongea nini? Nilikuwa na ukiongea na foreman. Mlikuwa mnaongea nini?
Alikuwa ananiambia nimpe namba ya sister yangu.
Ulimpatia?
Eh.
Alikupatia nini?
Alinipea 200.
200.
Eh.
Sifanye hivi, huyo sister yako wako.
Eh.
Sifanye hivi, enda uniitie huyo sister yako alafu nakupatia thao next week.
Eh. Kwa sure utanipatia dhao?
Niko sure, eh, ndakupatia. Enda tu muite.
Sawa.
Sawa? Sawa. Mwambie niko nakwanga na pesa.
Sawa.
Sawa. Huyu foreman anadhani atanichezea akili. Hawezi nitoka demu.
Alafu sisi ulikuwa unaniambia nani ananitafuta?
Kijana mwingine huko juu alikuwa anakutafuta.
Na anakuwaga na doo.
Eh, lakini huwa anafanya kazi ya mjengo.
Guy, sasa si utataka utanionyesha huyo boy.
Eh.
Awa, sipendi hivyo unionyeshe.
Hadi ndio yule nilikuwa nakuambia.
Oh, sawa, acha niende nimuone.
Kwani rudi
Sawa. Aya, sasa ukoaje?
Poa, Niko poa.
Nimeambiwa ulikuwa unanitafuta.
Oh. Wewe ndio Masi?
Mm.
Sawa, sasa nilikuwa
We kijana, bora tu masaa ya kazi ikifika huku umemaliza kazi yako.
Sawa, sifanye hivi, wewe nisaidie tu namba yako alafu tutaongea. Sawa, eka mbio mbio alafu ndio. Sawa.
Ndio hiyo.
Eh, sawa, nitakutext eh.
Sawa.
Sawa. Huyu foreman naye kwani afiki atulipe pesa, anilipe pesa yangu. Ah. Ah.
Ah, kijana, naona kazi umemaliza, umechapa kazi kuchapa.
Eh, Nimemaliza kazi yako yote.
Sasa ni amali.
Si ni punch?
Toyo zero.
Unanipatia chwani?
Umeshinda hapa na wasichana the whole day, uambiliko wala kusemezeka. Kula kiburi.
But si nimefanya kazi yako venye tulikuwa tumeelewana.
I don't care. Kinuthia, Karanja, kujeni mchukue pesa.
Unanipatia chwani, Chwani sasa nitafanya nayo nini?
Kujeni pesa. Karanja na Kinuthia, kujeni pesa.
Walai kesho utaniona hapa.
Sawa, pesa yangu.
Kesho walai utaniona hapa. We foreman, uko na madharau sana. Sasa chwani. Hai. Sasa.
Huyu Sam na yeye alisema atanipatia dhao yangu. Eh, nikipatana na yeye hivi akose kunipatia atanijua. Wewe kuja kuja. Hadi nilikuwa nakufikiria unaenda wapi? Uko wapi dhao yangu?
Eh, by the way, dhao yako. Nitakupatia dhao.
Ah, utanipatia saa ngapi?
Sifanye hivi, enda umuite alafu kirudi na kupatia dhao yako.
Sawa.
Iko hapa kwa mfuko, niko nayo. Nakupatia dhao yako. Haya. Kaka najifanya hapo nikupatie dhao. Sasa dhao nitatoa wapi mimi? Amesema aje?
Amesema umpigie.
Amesema nimpigie?
Eh.
Sawa.
Dhao yangu.
Yeah. Dhao yako nitakupatia walai.
Ati utanipatia saa ngapi? Si umesema saizi nikienda kumuita.
Next week nitakupatia.
Si umeniambia saizi tena.
Ona, fanya hivi next week walai.
Nifanye nini? Mimi nataka saizi.
Next week nikikosa kukupatia wewe fanya tu venye unataka.
Wewe ukikosa kunipatia, utajuta kuzalia.
Nitakupea dhao yako. Anajifanya. Nipigie mtu wangu tuone. Hello?
3 weeks later.
Cheki tu mkuru wako.
Acha jokes, anakupigia story.
Oh.
Nakwambia sana nilipigwa jana.
Na nani we cheki huyu hadi yake hakuna.
Hey, walikuwa wanapigwa hiyo tuwai ilipigwa.
Hakuna sina nimekapigwa na mimi nakuambia.
Hey. Nakwambia scenario ilipigwa.
Kwani hajawahi panda moto? Kai ule si ni Sam, Sam kuja hapa. Takupata.
Eh, kwani rado nakimbia kimbia huku kwa wazimu?
Ati wazimu. Susikie Sam na mdai za umoja.
Sam ni nani?
Huu msee mwenye anapitanga hapa akiwa amebeba gunia kaa chokora fulani hivi.
Oh, hizi maguna zinakuwa zimepanda hapa zinakaa za simiti.
Eh, huyu mtu anafanyanga kazi ya mjengo pale.
Kwani rada rada leo mnakimbia kimbia hivyo?
Usikia alinitisha namba ya sister yangu.
Wow.
Sasa ati huyo mtu anataka kudate sister yangu.
Kwanza usiki niko na plan naweza kupea hapa hivi sasa tunaweza mchai domo.
Hebu ichore.
Simeingiana.
Kabisa. Hey, ati usa huyo mtu ndio anataka sister yangu hadi hezi akatoa dhao.
Ati venye anakaa kaa hivyo hadi
Anakaa kachokora, hebu tuende.
Uko poa?
Eh, TikTok siku hizi iko na mambo. He, he. Sijui siku hizi watu wameharibika aje.
Haya, baadaye.
Ah, kumbe hadi umeshafika.
Arada. Mbona unaona kwa sister yako?
Sikuwa nakwambia mzee we. Guys, una date na ule boy.
Hapana.
Relax. Una date na yeye.
Asi tulikuwa tunaongea tu na yeye.
Yaani mnaongea mkiambiana ni sasa si mkiambia kila mtu mnaambiana.
Kitu kama hiyo ama nikuseti kwa mokoro, niambie chenye mlikuwa mnasema.
Hakuna, tulikuwa tunaongea tu.
Mko serious? Hebu tumshow ile plan. Unajua hiyo
Yule boy anaitwa aje?
si ni Sam kale kachokora.
Si yule boy mwenye ako na deni yetu.
Huyo kabisa, maana usikii huyo boy ako na dhao yetu.
Hey.
He, sikii mimi hata tudate na yeye.
Tumfanyie kitu brainwash, I mean. Umuitishe pesa ya nguo, ya chakula, ya kupanda gari uende umdanganye utaenda kumtembelea, akutumie pesa za nguo na za chakula yenye utakula ukienda asubuhi breakfast. Ama unaona aje?
Alafu kwa hiyo do, alafu kwa hiyo do kate za.
Haina shida juu nampenda si juu ya pesa.
Utupe dhao yetu.
Sawa.
Alafu je, hiyo story tupee dawa yetu. Sina
Alafu uzime simu. Tebu mpigie uone amako.
ako on ama ameshakimbia.
Baby anapiga. Hello?
Yes.
Yes, niambie.
Nilikuwa nasema, nilikuwa nataka kununua nguo fulani hapa.
Yes. Yeah.
Si unitumie ile pesa nilikuitisha ya nguo.
Ilikuwa ngapi?
1500.
1500.
Eh.
Oh, sahii sikuwa nayo lakini anything for you. Acha nifike hapo kwa M-Pesa nione venye nitakuwekea. Alafu sitakaa kunitembelea.
Haina shida, ndakuja.
Sawa.
Bye.
Sawa.
Amesema aje?
Amekubali.
Akiwalai, huwa anapenda maboy kaa. Hebu angalia message haraka haraka.
Amesema ningoje kwanza aende kwa M-Pesa.
Sasa si tufuti hivyo tukiangalia ma message hapo.
Aka nakapendanga aka. Lazima kakule hiyo 1500.
6.5 hours later.
Huyu nilimtumia 1500 hajaongea mpaka saa hii.
Hello.
Ulipata ile pesa?
Nilipata.
Ushanunua nguo?
Eh.
Sawa, nikupatie kama dakika ngapi hivi?
30 minutes ndakuwa hapo.
Sawa, tupatane kwa barabara huku hivi.
Sawa.
Sawa basi.
Acha nikuje.
Sawa, hata pia mimi acha niende nikaoge nibadilishe nguo.
Haina shida.
Sawa.
12 seconds later.
Acha niibe nguo safi kwa hii plot. Jua hizi nazo.
Bas, hizi hadi zinakaa kunitoshea. Hizi nikishazidungia alafu nimuite tu hivi. Tupatana hapo kwa road. Ni hivyo, acha nizichukue. Nimeshaoga sasa ni change. Eh, na hii luku imenitoa fiti. Hii luku ni kali. Na hapa kuna yani kuna tai hadi hapa. Acha nipigie huyo msupa, acha nivae hii tai. Anavaa tai vibaya. Acha nivae hii tai. Alafu nipigie huyo msupa tupatane hapa kwa road. Huyo msupa sasa.
Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Samahani, mteja wa nambari ulio
Mama amechange number. Acha nipige na ile namba ingine.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa
Hashiki simu. Mteja aje sasa? Sasa huyu msupa sasa amezima simu ama ameniblock. Yaani hadi nimeoga, nimeiba nguo. Nimeoga nikaiba nguo na msupa hashiki phone. Sasa hata nimeoga ya nini? Nimeoga ya nini sasa?
God have mercy upon us.
Nimeoga ya nini? Huyu demu walai ni fala. Yaani huyu demu. Sasa kwa nini nimeoga? Hmm? Mbona nimeoga sasa?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mbona nimeoga? Mbona nimeoga? Huyu demu walai ni fala. Tusipatane.
So
guys, thank you so much for watching. If you've watched till the end, make sure you subscribe, like, and also comment. Yeah, as you can see, I'm not feeling quite well, but yeah, guys, enjoy my other content. You can click here or here.